Sasa baada ya maneno mengi kwamba msanii Alikiba baada ya kutangaza ujio wake wa media yake ambayo inafahamika kama Crown FM na Crown TV havijaanza kuruka hewani, na maanisha kwamba havijaanza sikika katika frequency zote ambazo alizimention msanii Alikiba kipindi anatambulisha kwamba uzinduzi wa media yake. Sasa kulikuwa kuna maswali mengi kwamba huenda Alikiba imemshinda, biashara ni ngumu hiyo ya media, hata iweza kama kwamba lebo kusimamia vitu kama hivyo, lakini Alikiba akaona isiwe kesi. Kama tunavyojua Alikiba mara nyingi sana vitu vyake huwa havipendi kuvionyesha mbele za watu, mara nyingi sana anafanyaga kama surprise fulani hivi kwa mashabiki. Hata ujio wa media yake hakuna mtu ambaye alikuwa anafahamu, ilikuwa kama surprise. Ni kwamba ni kitu ambacho watu walishtuka sana, na baadhi ya wadau wakasema sio ya kwake, akatumia jina. Lakini kama tunavyojua mara nyingi sana biashara ya aina yoyote ile, hususan kampuni, huwa mara chache sana ukakuta mtu mmoja ndo anamiliki kitu hicho, kwa sababu si rahisi, kwa sababu kampuni lazima iwe na mashareholders ili ikamilike kuwa kampuni. Kwa hiyo kwa media huwezi ukasema Alikiba ana stand alone, inamaanisha kwamba anasimama peke yake. Kuna mashareholder ambazo wanakuwa wameweka mpunga wao pale ambao watakuwa wanapata pasenti kupitia hiyo media, inamaanisha kwamba zile profit zote, inamaanisha faida zote za kampuni, na wenyewe watakuwa wanapata gawio kutokana na asilimia za shareholder ambazo wameziweka katika hiyo media, nazungumzia Crown Media. Kwa hiyo kwa msanii Alikiba, yeye ndo nasema kwamba yeye ndo main shareholder, inamaanisha kwamba yule ndo shareholder mkubwa na pia ndo mmiliki na mwenye hati miliki ya kila kitu kwa kampuni. Kwa hiyo yeye ndo anakuwa na pasenti kubwa katika hiyo kampuni. Kwa hiyo kwa msanii Alikiba, kwa hiki ambacho amekionyesha kuhusiana na ofisi zake za media yake na vitu kama hivyo, watu wakasema labda bado hajapata, lakini ofisi tayari imeshakuwa imeonekana na ina view nzuri kwa kweli, kwa sababu ni kitu ambacho au nasema kwamba ni ofisi ambayo inakuwa imejitosheleza kila kitu, namaanisha kwamba swala zima la FM itakuwa ndani ya ofisi hiyo ambayo kaionyesha. Pia hata nasema kwamba masafa yote ambayo atakuwa anarushwa kupitia television yatakuwa yanafanyika kupitia hiyo ofisi yake ambayo ameonyesha. Ni ofisi moja hivi, kwa kweli ni ofisi nzuri sana. Yani naweza kusema kwamba kwa hizi ambazo media zipo kwenye mainstream, naweza kusema kwamba zimepata mpinzani, na kwa kweli ni kitu ambacho kimewekezwa na kitu ambacho naweza kusema kwamba kimeonyeshwa kwamba kuwa na thamani kubwa, na ndivyo biashara siku zote inataka kwamba lazima ujitofautishe na wenzako ambao wapo kwenye business, kwamba ili uongeze kipato kile ambacho unakihitaji ili uweze kumaintain hiyo game ni vizuri uka.